Nafsi imtafutayo
Says, every soul that seeks me,
wema wa Mungu atauona.
they will see the goodness of God.
Anasema Bwana ni mwema kwa wamngojeao.
He says he is good to those who wait patiently upon him.
Kwa hiyo nafsi inayomtafuta,
So every soul that seeks him,
nafsi inayomtafuta
the soul that seeks him,
wema wa Bwana utaonekana kwake.
the goodness of the Lord will be manifested to them.
Inayomtafuta kwa kujitenga na ubaya, inayomtafuta kwa kupenda ndugu, inayomtafuta tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
That one which seeks, by separating yourself from evil, that one who seeks by loving brethren, whoever seeks by seeking to be at peace with all men,
Kila saa uhakikishe ndani ya moyo wako
you ensure all the time in your heart you have nothing against anyone.
huna neno na mtu. Haleluya!
Hallelujah.
Moyo wako safi,
So that your heart may be pure always.
yapite mangapi yaje mangapi usoni kwako, moyo wako ni safi.
Whatever you experience, that should be no reason for you to...
Sikie mangapi unene mangapi, moyo wako ni safi.
Whatever you hear, it should not make you sway from the word of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi kila mmoja atafute hilo,
That's it. Let every one of us seek that.
kwa sababu kama tulivyosoma jana,
Because, as we read yesterday,
kweli tu wana tulichaguliwa kuwa wana na Mungu,
it's true we were elected to be sons of God,
lakini anasema tena haijadhihirika tutakavyokuwa.
but he says it has not yet appeared how it will be.
Tuwana kweli, lakini haijadhihirika tutakavyokuwa.
We are sons, all right, but it's not yet clear how it will be.
Kivipi?
How then?
Maana yategemea kama utatembea kwa amri za huyo baba.
Because it depends if you walk according to the commandments of the Father.
Mwana kweli, lakini uenende kwa maagizo ya mzazi,
You are a son, all right, but you don't walk according to the commandments of your father.
kesho yako
Your future
itakuwa ya mabaya.
will be evil.
Lakini umwana na unatenda ya wana ndani ya nyumba ya baba na mama,
But you're a son, and you are doing what is the will of your father and mother,
kutii, kuongozeka, kuonyeka, kufundishika,
obeying and being led and being taught,
kesho yako itakuwa ya mema.
then your future will be good.
Haleluya!
Hallelujah.